Ni katika afisi za msajili wa vyama hapa jijini Nairobi ambapo chama cha Kanu chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Gideon Moi kilipopata cheti rasmi cha kuthibitisha kuwa kimeafikiana na sheria mpya za vyama na kusajiliwa kama chama rasmi ambacho kimo kinyang'anyironi katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya kupokea cheti, mwenyekiti wa chama cha Kanu alisema kuwa kinyume na matarajio ya wengi, chama cha Kanu kingali imara.
Kanu has survived the attacks of pedants, demagogues, cynics, hypocrites, and other troublemakers. They have taught us to be proud and unbending in honest failures and to be humble and gentle in success. Kanu has endured neglect, opposition, and mockery from those we have nurtured and supported.
Gideon Moi alisema kuwa kukabidhiwa rasmi kwa cheti hichi sasa kimetoa fursa mwafaka kwa chama hicho kuendeleza zoezi la kuwasajili wanachama wa chama cha Kanu na kutoa fursa ya kuimarisha uongozi wa chama hicho ikiwemo sera zake na manifesto ya chama hicho.
We will be starting now to hit the road, to sell our party, to sell our manifesto to the people and regain the trust that the people of Kenya have had for us for over 50 years.
Gideon aliongeza kuwa chama cha Kanu kiko tayari kugaragazana na vyama vingine katika azimio la kutafuta urais na uongozi wa nchi hii katika uchaguzi mkuu ujao.
We will face the future now with confidence. We will ensure that we will build a strong party. We will ensure that in the next general election, which is slated for March, we will be in government.
Chama cha Kanu ni chama kikongwe zaidi humu nchini na kimeweza kutoa marais wawili katika kipindi cha miaka 55 tangu kubuniwa kwake. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.